Nikuulize na wewe mtu ambaye leo umekaa unalinga kwa maringo makubwa, masikitiko ambayo siwezi kuyasema mimi. Muislamu mwenzako hajala, wewe unamwaga vyakula. Muislamu mwenzio anaishi maisha ya shida, wewe bado husikii wala huoni, unafanya fujo katika matumizi. Israfu ambayo unaifanya mwisho wake ni mbaya, na hakika niseme utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo unavyolinganavyo leo, ukiamka wewe huna mpango na jirani yako, jua linazama, huna mpango na jirani yako, hutaki kujua Muislamu mwenzio ameamkaje, hutaki kujua Muislamu mwenzio anaishije, jirani yako anaishi vipi. Mtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soma historia, umuone, umjue, umtambue. Hakika utabadilika baada ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sampuli ya maisha yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hata majirani akiishi nao vizuri, si wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka wale ambao hawakuwa Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba ma zala Jibrilu yuswini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Sikiliza Bi Aisha radhiyallahu anha akituambia maneno katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha anasema, alisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma zala Jibrilu yuswini biljari, hakuacha kuwa Jibril kila anapokuja akinihusia mimi kumtendea wema jirani, hata dhanantu, mpaka nikadhania ya kwamba annahu sayuwarithuhu, kwamba yeye atamrithisha, yani jirani apate mirathi, kwa namna ambavyo Jibril alayhi salam kila akija kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam humwambia jambo kuhusu jirani, iyaka waljar Muhammad, iyaka waljar. Kila akija anamwambia maneno haya.